Kwa majina naitwa Juliphery Towo, ni mfamasia pamoja na mbobezi katika masuala ya ufuatiliaji wa usalama wa dawa kwa wagonjwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Leo tungependa kuzungumzia juu ya umuhimu wa mgonjwa kuangalia tarehe ya mwisho ya matumizi ya dawa kabla ya kuanza kutumia dawa zake. Dawa ambazo zimefikia tarehe ya mwisho ya matumizi, yani expiry, ni zile dawa ambazo unakuta mtengenezaji ameweka ile tarehe kutuonyesha kwamba yeye mpaka pale ndo anatuthibitishia ubora na usalama na uwezo wa ile dawa kwamba ni tarehe ile husika. Baada ya tarehe ile, dawa hizo zinaweza zikawa zimepungua uwezo wake wa kufanya kazi, zinaweza zikawa zimepungua ubora na pia zinaweza zikawa sio salama tena, labda zimetengeneza sumu. Kwa hivyo ni vizuri mtumiaji kuhakikisha anatumia dawa ambazo hazijafikia tarehe ya mwisho ya matumizi ya dawa. Kwa nini tunasema ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu kuna wale wagonjwa ambao wana magonjwa ya muda mrefu kama sukari, presha, magonjwa ya moyo. Unapotumia dawa iliyofika tarehe ya mwisho ya matumizi, unajiweka katika athari ya kutokupata lile lengo la matibabu yako. Kwa nini tunasema hivi? Unakuta ile dawa imepunguza ule uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta unakunywa dawa ya pressure lakini pressure haishuki. Unakunywa dawa ya sukari lakini sukari haishuki. Kwa mfano hizi dawa kama insulini ikifika mwisho wa matumizi yake ni dawa ambayo imetengenezwa kwa mfumo kama wa kibiolojia. Kwa hiyo ni rahisi kupoteza ule uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta mgonjwa hapati lengo la yale matibabu yake, kwamba lengo lilikuwa ni kushusha sukari lakini dawa haishushi sukari. Lakini kuna baadhi ya dawa kama dawa za macho mfano, hizi dawa ikifika tarehe ya mwisho ya matumizi, yani ni rahisi bakteria kuota kwenye dawa kama hizo. Kwa hiyo kwenye hali hiyo mtu akitumia dawa hizo ni rahisi kupata maambukizi kwenye macho. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia tarehe ya mwisho wa matumizi ya dawa zetu. Lakini pia kuna ile utamaduni wa watu wengi kuweka dawa za nyumbani kwa ajili ya emergency ndogo ndogo, kwa mfano allergy, maumivu ya kichwa. Kuna hizi dawa za cream labda kama gel za kupunguza maumivu tunaziweka ndani kwa ajili ya zile emergency ndogo ndogo zinazotokea majumbani. Dawa zile pia unakuta mtu amekaa nazo hata mwaka, miaka 2. Ni vizuri kama itatokea mtu anataka kuzitumia hizo dawa, aangalie tarehe ya mwisho ya matumizi ili aweze kupata lengo la matibabu yake. Kwani kwa kutokufanya hivyo anaweza kutumia dawa na akaona mbona sipati matokeo. Lakini pia baadhi ya dawa zinaweza zikawa zimegeuka kuwa sumu. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri mgonjwa ahakikishe tarehe ya mwisho ya matumizi ya dawa ipo sahihi kabla ya kuanza kuzitumia dawa hizo. Pamoja na kwamba mtengenezaji wa dawa huwa ameweka tarehe ya mwisho ya matumizi ya dawa, lakini zile tarehe ya mwisho ya matumizi ya dawa huwa pia inazingatia jinsi mtu anavyohifadhi dawa zake. Kwa mfano, ukiweka dawa kwenye hali ya joto sana au kwenye hali ya unyevu unyevu, dawa nyingi huwaga zinaweza kupunguza uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa wakati mwingine pia, pamoja na kwamba tumewekea tarehe ya mwisho ya matumizi, kutumia dawa ambayo haikuhifadhiwa kwenye mazingira sahihi, hata kama haijafikia tarehe ya mwisho ya matumizi, unakuta dawa hiyo tayari ni sawasawa na ile dawa ambayo imefikia tarehe ya mwisho wa matumizi. Lakini pia kuna swali ambalo watu wengi hujiuliza, je, kama nimepewa dawa ina expire mwezi wa 6 mwaka 2025, je, mwisho wa kutumia dawa hiyo uwe ni lini? Je, ni tarehe 1 mwezi wa 6 au ni tarehe 30 mwezi wa 6 2025? Basi kwa kujibu swali hili, tarehe ya mwisho inaonekana inabidi iwe tarehe 30 mwezi wa 6 wa mwaka husika. Ikishafika ile tarehe, basi mtu huyo asipende kutumia dawa kama hiyo. Lakini pale ambapo dawa hiyo itakuwa imeandikwa kabisa kwamba hii dawa ina expire tarehe 12 mwezi wa 6 2025, basi hiyo ndio hiyo tarehe 12 mwezi wa 6 ndio mwisho wa matumizi yake. Baada ya hapo mgonjwa asitumie. Kwa hiyo ili kuwa salama ni vizuri kutokutumia kabisa dawa ambayo imefikia tarehe ya mwisho ya matumizi.